Kuna watu wanamwomba Mungu awape magari, eti wamechoka kutembea kwa miguu. Lakini kumbuka kuna watu hawana hata hiyo miguu, wanatamani wangekuwa hata na miguu tu, wangemshukuru Mungu sana. Wewe umechoka kutembea kwa miguu, lakini wengine hata hiyo miguu hawana, wanatamani wangekuwa na miguu tu, wangemshukuru Mungu sana. Wakati wewe unasema Mungu, naomba nyumba, nimechoka kuishi kwa nyumba ya kupanga, kuna mwingine hana macho, anasema Mungu, yani mimi ungenipa macho tu ningekushukuru sana. Lakini wewe unasema umechoka kuishi kwa nyumba ya kupanga, ila una macho, una miguu, una mikono, una kila kitu, lakini unasema umechoka. Je, Mungu akusikilize wewe mwenye mikono, miguu na macho na masikio na kila kitu, hamwache huyu ambaye hana miguu, hana macho, hana mikono, anatamani angekuwa na kiungo kimoja wapo tu, angemshukuru Mungu sana. Sasa Mungu aanze na nani? Mungu aanze na wewe kukupa gari, au Mungu aanze na huyu ambaye hana macho ampe macho? Hilo ni swali la kujiuliza. Mimi ningekuwa Mungu, nisingeanza kukupa we gari wakati yuko huyu ambaye hana hata macho. Ningeanza kwanza na huyu, ningempa macho kwa sababu najua macho yangemsaidia kupata gari. Mimi ningekuwa Mungu, nisingeanza kumpa huyu nyumba wakati huyu hana miguu. Ningeanza kwanza kumpa huyu miguu, kwa sababu miguu ukitumia vizuri inaweza kukupatia nyumba. Kwa hiyo tuwekee mfano, tuashumu ya kwamba labda watu wamekuja mbele zako, watu aina mbili. Mfano wewe ndo Mungu, wamekujia watu aina mbili. Amekujia huyu wa kwanza ambaye ana mikono, ana miguu, ana masikio, ana macho, ana kila kitu. Kapiga magoti mbele zako, anakuomba, anasema blaza George, labda tuwekee mfano jina lako ni George. Anasema blaza George, naomba gari, nimechoka kutembea, ila nina mikono, nina macho na kila kitu. Lakini anakuja kupiga magoti mbele zako, anasema nimechoka kuishi kwa nyumba kupanga, nimechoka kutembea kwa miguu, naomba gari. Kwa hiyo huyo akiwa amepiga magoti bado hapo, lakini nakuta muda huo huo, sekunde hiyo hiyo, anakuja mwingine ni kiwete alafu kipofu, hana macho, hana miguu, hana mikono, anajikokota, anakuja mbele zako, anashindwa hata kupiga magoti, analala mbele zako, anasema blaza George, naomba nisaidie, naomba unipe macho tu, mimi nitakushukuru sana. Hivyo wewe ungekuwa Mungu hapo, ungeanza na nani? Je, ungeanza na huyu mwenye viungo vyote anasema amechoka kutembea kwa miguu? Huyo ujue hana shukrani. Huyo ambaye ana mikono, ana miguu, ana masikio, ana macho, ana kila kitu, anasema amechoka kutembea kwa miguu, huyo hana shukrani. Huyo hata ukimpa gari, kuna wakati atakuja kuomba tena, atasema nimechoka kutembea kwa gari, naomba ndege. Ukimpa ndege, atasema nimechoka kutembea kwa ndege, naomba zaidi ya ndege. Kwa hiyo huyo hata umpe chochote hana shukrani. Lakini huyo ambaye anaomba macho tu, huyo atakuwa na shukrani, kwa sababu ukimpa macho hatatumia macho kupata magari, atakuja kushukuru. Ukimpa miguu hataitumia miguu kupata magari, atakuja kushukuru. Ukimpa masikio hatatumia masikio kupata magari, atakuja kushukuru. Ukimpa mikono hataitumia mikono kupata magari, atakuja kushukuru. Lakini huyu mwenye viungo vyote ukimpa gari, kama tu ameshindwa kukushukuru kwa hivyo viungo alivyonavyo, hujue hata ukimpa gari hawezi kukushukuru. Kwa hiyo wewe kama George, kama ndo Mungu, anza na huyu ambaye hana viungo. Kwa hiyo niseme tu, wewe ambaye unasema huna gari, kumbuka kwamba kuna watu ambao hawana hata miguu. Sasa swali ambalo nataka nikuulize, je, Mungu akupe gari akunyang'anye miguu? Yaani ni kweli unataka gari na una macho, una kila kitu, na miguu na mikono. Je, Mungu akunyang'anye miguu akupe gari? Je, Mungu akunyang'anye macho akupe gari? Je, Mungu akunyang'anye mikono akupe gari? Je, kati ya miguu na gari kipi cha thamani, kipi cha maana? Kati ya miguu na gari, kipi cha maana katika mwili wako, katika maisha yako?
Kati ya macho na gari, kipi cha muhimu katika maisha yako? Kati ya mikono na gari, kipi cha muhimu katika maisha yako? Je, Mungu akunyang'anye mikono akupe gari? Je, Mungu akunyang'anye miguu akupe gari? Je, Mungu akunyang'anye macho akupe gari? Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu katika hiyo hali ulionayo.